Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Kaangalia hiyo mikesha sasa, mwenye kimini yumo, wanakwaya wamevaa suruali, ni usiku. Mnaangamia, mnaangamia, tunaangamia. Biblia inasema kesheni mkiomba. Sio tukeshe tunafanya mambo ya ajabu ya kishetani ambayo hayana faida kwa jamii. Kanisa imekuwa kama sehemu ya starehe. Kanisa imekuwa sehemu ya watu, yani siku ya mkesha watu ndio wanaifurahia sasa. Ah, kanisa fulani leo kuna mkesha, twende twende. Hapana. Wekeni misingi ya imani. Jengeni msingi wa kuwalea watoto wakae kwenye misingi ya imani, sio misingi ya ovyo ovyo tu ya mitaani mitaani. Wachungaji, hapo ndio inatakiwa muangalie. Kibali imewapa watoto cha kusimama madhabahuni na kutangaza Injili, lakini inatakiwa muangalie. Yawezekana unamwamini mtoto huyu uliyemkabidhi madhabahu, lakini angalia, angalia. Wachungaji, simameni imara. Usio muda wa kulala, sio muda wa kuachia vijana. Kazi ulioitiwa wewe ni kuchunga kanisa, walee watoto kwenye misingi ya imani, sio unawaachia ibada eti ni kwenye mkesha. Na sasa hivi mkesha imekuwa ni mkesha vijana. Vijana ndio imekuwa yani siku ambayo asilimia nyingi sasa hivi makanisa mengi mikesha nyingi ni ya vijana, sio ya kanisa wala ya wakina mama wala ya wakina baba, ni ya vijana. Hao vijana wanahitaji misingi, wanahitaji mawazo ya baba zao. Sasa mnapowaacha wanajiendesha wenyewe, hapana. Sasa kuna muda itabidi muwaache. Na mikesha sasa hivi wanaachiwa vijana. Hamna cha mchungaji, hamna cha mwinjilisti, hamna cha mzee wa kanisa. Vijana ndio wanaongoza mkesha. Angalia mambo yanayotokea sasa hivi kwenye mikesha. Mikesha imekuwa ni sehemu kama ya kufanyia starehe. Utakuta mpagani hiyo siku na yeye amekuja kanisani kwenye mkesha, si usiku nani anayemuona? Ila siku ya ibada hutamwona mtu yeyote kanisani. Mikesha. Wachungaji, fuatilieni hili swala. Msiwaachie sana vijana. Kanisa tunazidi kuliangamiza. Kwa design hii kanisa tunazidi kuliangamiza. Kama mwenendo wetu ndio huu. Ona mambo yanayotokea kwenye mikesha. Mabinti wanatoka majumbani wamevaa vimini, wamevaa suruali, wanakuja kwenye mkesha. Kanisa gani hilo? Tunaenda wapi? Wachungaji, fuatilieni mikesha ya watoto wenu, ndio mtakapojionea sasa nini kinachoendelea kwenye mikesha. Watu wamefanya mikesha kama starehe. Watu yani wanachukulia mkesha kama sehemu yani ya kula bata. Hapana. Mkesha ni sehemu ya ibada. Mkesha ni ibada, sio sehemu ya starehe. Tuheshimu mkesha. Mkesha tuuthamini kama ibada zingine. Sio kwa kuwa yenyewe ni ya usiku naifanya kama sehemu ya starehe, sehemu ya kula bata. Hapana.
Hiyo siku watu utawakuta sasa ndio siku ambayo wanaonana kufanya mambo yao ya ajabu kwenye mkesha. Tunaenda wapi? Watumishi tunaenda wapi? Wachungaji mnaenda wapi? Msiwabembeleze watu. Acheni kuwalea watu, waambieni ukweli. Msiogope ya kweti mkizungumza ukweli watu watawakimbia kanisani. Hapana. Zungumzeni kama Mungu amekusudia kuondoka na watu watano kwenda nao mbinguni, hao hao. Sio ujaze watu 100 alafu wote wanaelekea kuzimu. Sio kazi ulioitiwa na Mungu. Zungumzeni kama Mungu amekusudia kuondoka na watu watano kwenda nao mbinguni, hao hao. Sio ujaze watu 100 alafu wote wanaelekea kuzimu. Sio kazi ulioitiwa na Mungu. Kazi ulioitiwa na Mungu ni kuchunga kanisa, ni kuwalea watoto, sio unazidi kuangamiza kanisa lako. Mwenendo wako uko wapi? Usiogope kwamba vijana watakimbia kanisani. Usiogope, Mungu ana makusudi na wewe. Kikubwa fanya kazi aliyokuitia Mungu. Usifanye kazi kwamba watu wakuone kwamba mchungaji fulani kanisa lake limejaa, kumbe wote waliomo humo ni majitu ambayo hata hayaeleweki. Lizinzi limo humo humo, malaya yumo humo humo, sijui mlevi yumo humo humo. Unafanya kazi gani mchungaji? Unafanya kazi gani? Hiyo sio kazi uliyoitiwa na Mungu ya kulea mambo maovu kanisani. Hapana. Kuna watu hapo chini wameangamia. Inatakiwa uwatoe, uwalete kwenye level za kimungu. Sio watu ambao wapo kanisani unazidi kuangamiza kwenye mikesha. Jambo la mikesha lifuatilieni wachungaji. Mikesha sasa hivi ifuatilieni. Ifuatilieni mikesha. Ndio utakapojionea nini kinachoendelea ndani ya mikesha. Yaani hiyo siku sasa utakuta kwaya kila mtu amekuja na mavazi yake lafu lafu, mwenye kimini mpasuo hadi hapa, mwenye mtepesho. Siku ya mkesha, kwa kuwa ni usiku. Tubadilike. Hiyo sio kazi ya Mungu. Sio kazi ya Mungu uliyoitiwa na Mungu. Mungu amekuita utumike vyema. Mitepesho sijui nini. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema, mwanamke asivae mavazi yampasavyo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Kaangalia hiyo mikesha sasa.